Wakwenda safari za wapi bana?
Bwana, kwani hujui bana on Tuesday tuko na form watu wa Arsenal? Au mjui bana on Tuesday tuko na form watu wangu wa Arsenal? Tulimaliza April, sasa tuko on May. Bwana, may we win a lot of trophies. May we win a lot of trophies on Tuesday. Nacheza na Atletico Madrid. Nacheza na Atletico Madrid. Na sasa sitaki kona ama penalty. Sasa umeona mabao zetu. Umeona mabao zetu. Hakuna set piece, hakuna set piece. Watu wangu wa Arsenal, calma calma tranquilo. Very ready for Tuesday. Mimi nimeanza mwendo. Nimeanza mwendo Atletico Madrid. Atletico Madrid. Niliwaambia wako combine team zote. Sasa ni mbaya. Sasa we are on fire. Tumejaa ngori bwana, combine zote. Bwana, combine zote bwana.
Match day haramball tena, Mikel Arteta against Diego Simeone. Sasa leo acha tuone nani anajua kuipack vizuri, au wakipack hii side, wengine wanaenda kupack kwao, ha? Lakini habari zinazotufikia ni eti kama klabu yako haijawahi win hiyo UCL, hiyo ndio itakuwa ya kwanza kutolewa leo.
Atletico Madrid are always superstitious. Bwana, Atletico Madrid are always superstitious. Yaani Atletico Madrid wamebukiwa hoteli. Wanafika wanatoka kwa ndege, wanashuka pale London, wanabadilisha hoteli. Wanadanganya hapa ati hoteli ni cheap. Cheap gani bwana? Wacha kutudanganya bwana. The last time mlikuja pale Emirates Stadium, mlicomplain tumewazimia hot shower. Na sasa hivi pia bado lazima tuwazimie maji. Lazima tuwazimie maji. Yaani mkujanga pale Emirates Stadium lazima mtafute lame excuses. Pale tulikuja pale Wanda Metropolitano, hamkuwa na excuse yoyote, tukapiga draw ya sare ya 1-1. Lakini this time round mkuja pale Emirates Stadium, mshaanza kutafuta excuses za kawaida. Lakini we don't care. Jurrien Timber bado hajarudi, lakini Kai Havertz na Martin Odegaard wamerudi bwana. So second half wakitoa Eze na kina Havertz na kina Gyökeres bwana, mjue squad imesasa imejipanga. The only missing player pale sasa Arsenal ni Mikel Merino na Jurrien Timber play for Atletico Madrid. The minimum goals watakula pale Arsenal leo pale Emirates Stadium, the minimum ni nne, nne mtungi.
Hate aside, we just speak facts. Hate aside, we speak facts. If Arsenal qualifies for the final today, mark my words, if Arsenal qualifies for the final today, they will end up winning the UCL. Ask me why. It's very rare a team to lose two finals in UCL. It's very rare. So Arsenal hawezi lose the second final ya UCL. Na that shows that 99% Arsenal might win the UCL this season. I'm out.
Woza guys, hii game ya Atletico Madrid na Arsenal. Mimi nishawaambia hata correct score, hakuna kazi hapa, ni final tu. Hapo kwa Atletico Madrid na Arsenal, hapo Arsenal inampiga bao mbili. Moja, alafu ya pili ni kuseal the victory. Kuseal the victory ndio asikuwe na akili ya kusema ati anaweza leta comeback. Mbili tu. Mbili. Alafu final. Alafu final. Hatusijui ni PSG mnataka. Huyo PSG mnataka ni PSG tunataka Arsenal. Arsenal, msiogope PSG. Hiyo PSG tu ndio ikuje. Ndio aseme oh tulitaka ikuje vile iko tu na isipate injury. Ikuje ikiwa na full squad. Ndio mprovie dunia kwamba nyinyi si mchezo. Msitake vitu za uboti. Ache PSG. Mimi naamini mnaweza kusenyenta PSG. Kwani ni nini? Kwani ni nini? Mnaweza senyenta hiyo PSG. So ache ikuje vile iko. Na Bayern pia imejaa ngori inaweza itoa. Sasa hiyo ndio shida. Ai! Po. Lakini ni mbaya. So correct score ya PSG na nini ya Atletico Madrid na Arsenal. Hapo Arsenal inapiga Atletico Madrid mabao 2 na inaisha. Ni mbaya.
Hii final yenye iko na PSG ama Bayern. Ndio sasa wanataka kuingia jamani, surely. Wanataka wapige bao 5 kwenda juu, hapana. Wataharibu hii kitu. Timu za England zinakuwa serious sana. Sasa Arsenal is the only team imepiga bao 4 kwenda juu kwa EPL. Kwa EPL hapa timu ya EPL, kwa Europe, kwa kombe yote ya Europe. Hata Chelsea vizuri, hata Chelsea mtu wao wa London anapiga 4. Sasa akienda ya final jamani na PSG. Vile kina Doué wanafanya mambo yao. Hata PSG waingie na Doué na kina nani Olise. Olise na Harry Kane mwenye anazifunika. Zinakuja. Yaani nani akishika hivi Luis Diaz, akishika hivi ni ndani, akitani hivi. Bwana, ni mbaya jameni. Kama Randi wanaona kama goalkeeper, wanateseka. Juraya atakuwa na gloves mbili. Hapa itapakwa mafuta na itakaa mbaya watu wangu, ni mbaya.
Ni masaa saa 4 usiku lazima tupige Atletico Madrid. Bana, lazima tuchukue Champions League yetu ya kwanza. Lazima tuchukue Champions League yetu ya kwanza. Lazima tuende Budapest. Lazima tuende Budapest. Huko Bulgaria. Huko ndio kikombe inachukuliwa jameni. Watu wangu wa Arsenal, mrelax. Sasa tumejaa ngori. Hatuwezi toka draw venye tulitoka last time kwao. Na huku lazima tuwapige. Last time walikuja Emirates tuliwapiga 4-0 na this time itakuwa more than that. Tutawapiga na itakuwa ni mbaya.
Maji yetu sahihi.
Sasa tunakuja kama tumepiga tu mangasha sisi kama Atletico Madrid. Sasa wanafikiria wataleta wapi excuse that watunyime maji. Sasa tunaweza kuja hata na maji yetu. Tunakuja na maji yetu huko vizuri sana, tunaoga, tunang'ara, wanafikiria watunyima maji. Sisi kama Atletico Madrid tumejipanga since 1900 BC. Tunajonga hapa Emirates. Na wanatolanga vikombe. Si kwani Southampton iliotola wapi hapo FA? Si ni hapo Emirates. Si iliotola hapo Emirates. Sisi tunakuja kufanya hivyo hivyo. Alvarez anajuanga hii Arsenal. Anajua environment ya Emirates. Anajuanga environment ya huku England, anajua. Atafanya mambo yake ati Arsenal ipige Atletico second leg. Na Arsenal ilimaliza bao zake kwa Fulham. Ilimaliza bao zake kitambo kwa Fulham. Sasa watafunga wapi? Juu mimi nakumbuka the last time Arsenal ilifunga bao tatu sijui ni lini. Ikifunga bao tatu ni ngumu sana. Kazi kufunga bao moja na hizo tatu walimaliza, hata sasa watafunga gani? Atletico itafanya mambo yake. Sisi tunajua Champions League. Atletico lazima ifike final. Atletico lazima ifike final. In Atletico I trust. Juu mimi ni fan wa Atletico since 1900 BC. Since ni mbaya. Sasa hii ni kujipanga tu.
Tuesday, Tuesday, Tuesday tunarudi uwanjani.
If you believe it, say amen. No, amen, amen. Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen, amen. Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen.
Ah, hii ni last chance. Hii chance yetu hii. Sisi kama Atletico Madrid hatuwezi forfeit. Na zinasikia Alvarez anakuja England. Si anajua hii Arsenal. Si anajua hapa mazingira ya England. Si Alvarez anajua mazingira ya England. Tulisema in Atletico Madrid we trust. In Atletico Madrid we trust. Basi Arsenal ilishamaliza bao zao. Arsenal ilishamaliza bao zao kwa Fulham. Sasa watafunga bao gani? Arsenal kupitisha bao moja ni ngumu, wakafunga tatu. Makosa walifanya ni kufunga bao tatu wakazipitisha. Na sasa Atletico Madrid sasa imejam. Sisi kama Atletico Madrid tumejitrust. Tunaenda huko tunakuja hapo Emirates. For one, kwani Southampton iliwatolea FA wapi? Si ni hapo kwa Emirates? Si hapo Emirates ndio uwanja wa kutolea vikombe? Si hapo Emirates ndio watatolewa? Atletico itafanya mambo yao. Atletico lazima ifanye mambo yao. Sisi tunajua kama sisi hatuwezi kaza sana. Hatuwezi kaza sana juu Atletico itafanya mambo yao. In Atletico I trust. Mimi nakuanga fan wa Atletico since 1900 BC. Since 1900 BC. Atletico wewe, timu yangu hiyo, timu yangu hiyo.
This is my special humble request to Arsenal, to Mikel Arteta. Please, please, Mikel Arteta, please, please, Arsenal. As we are going to be playing with Atletico Madrid on that second leg of the Champions League, please, Arsenal, win the game. Make sure we are qualifying to the finals of the Champions League. I don't know what you're supposed to do. If it is fighting, fight to the last second. Put all your energy. Play like you've never played or we will never play again. Do everything, please, my Arsenal. Because we just need to make statements. We need to go to that final. And you never know what happens on the finals. You just never know. Maybe it's going to be our year on that Champions League also. So please, Mikel Arteta, I want you to embarrass all these enemies of Arsenal that have always been yapping, talking, making a lot of nonsensical noise. Make them shish once and for all. And we're going to be watching this game live at the Al Fakir Lounge here in Mirema Drive. Make sure you join us.
Atletico Madrid ikipiga Arsenal, mukuja hapa muniite ng'ombe pana. Muniite ng'ombe pana. Sisi kama Arsenal sasa tumejipanga pana. Tunataka Champions League pana. Nimewaambia Atletico Madrid ikipiga Arsenal, muniite ng'ombe. Mukuja hapa muniite ng'ombe pana. Nimewaambia sisi kama Arsenal sasa tumejipanga, tunataka Champions League.
Madrid versus Arsenal. Nakwambia mimi kama Arsenal already niko ndani ya finali. Si wakatazi. Unajua sasa hii finali ndio yenye nani alikuwa anaimba. Eh? Ndio yenye nani alikuwa anaimba hii finali. BN na Alikiba. Ndio hii sasa already tushafika. Anyway, nikiangalia hii game kusema tu kweli. Hii game naweza sema ni tricky na pia si tricky because kitu ya kwanza ndio Atletico wako na good striking, wako na striker wazuri, wako na forward mzuri, Lookman, Griezmann na Alvarez. Those are good attackers. But let me tell you, if you come to London na is a Champions League of recent times, hizi team zote zimetoka Spain zimekuwa zikistruggle against this top side teams zenye zimetoka England. So, na nikiangalia weekend Atletico walirestisha almost their starting 11 yote, walikuwa wamewapumzisha. Na mimi wacha nikwambie, kama wewe ni wa kupigwa ni wa kupigwa, either urestishe watu ama usiwachezeshe. Kama wewe ni wa kupigwa utapigwa tu. But me I'm sure, very 100% sure, Arsenal will be in the final. Na mi as kama Arsenal nikiingia finali, mark my words, hii finali hatupotezi. Na hiyo golden trophy yenye wameweka juu, unajua Arsenal ikisikia kitu yote inaitwa golden, you are changing. Cause sisi we are the invisible pale EPL, pale Champions League piko tuko invisible. Na me this game is going to be one of the easiest game, one of the easiest semi-final I've ever watched in the world of football. This game, ingawaje walituibia pale kwao, wakatunyima ile pena Eze, but this time round we are going to win this game. Na hata sio mabao chini ya tatu, mabao chini ya juu ya tatu.
Dear Arsenal Football Club, you see this? You see this? This can be you. This can be you. Arsenal Football Club, this can be you in a few years. You can start this season. You can start. This can be you in if you can start this season. You can start this season. Use this as a motivation. I am motivating you to start this season. You get this one. Yes, we know say you get this one. You get this one. Okay, no, now the women won't be this. You get those ones. But you see this one. You see these ones. You need to hustle. This is where you need to hustle hard. Gunners, I'm with you.
Pum pum. Kylie Jenner use fear, pum pum. Take with Tiger from China, pum pum. So China does the Kylie brother, pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You have black pum pum and tiny pum pum. White pum pum, Hispanic pum pum. Asian pum pum, Indian pum pum. Every man and every woman come from pum pum. Kim say she nah give back Kanye the pum pum. So Kanye move on to Julia pum pum. Then Shanae pum pum, Peter Kim pum pum. So Kanye go buy a house beside a Kim pum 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 power. This a pum pum power. Pat up your pum pum, your pum pum a power. Pat your pum.